Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya. Ni mwanzo wa wiki tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Na tutaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa maombi maalum ya kuibariki wiki nzima hii na kutembea kwenye baraka. Hii ni wiki ya ajabu sana ambayo Roho wa Bwana akawa anasema nami ya kwamba anaenda kufanya jambo jipya ndani ya mtu. Kwa hiyo ninaenda kuomba, halafu utamshuhudia Bwana akifungua vitu vipya, milango mipya. Utaona Bwana akiweka wazo jipya. Utaona Bwana akikuonyeshea hazina mpya. Utaona Bwana akiwainua watu wapya kwa ajili ya kukufanikisha. Kuna mambo utayaona, kuna baraka utaona zikiingia ndani ya maisha yako this week. Lakini pia nitaenda kuomba pamoja nawe tukiifunika wiki hii kwa moto wa Roho Mtakatifu katika kila kona ya maisha yetu. Tutaenda kuomba na kumsihi Roho wa Bwana, kila kilicho chetu hakitaibiwa, lakini kila kilicho chetu ambacho hakijakutufikia lazima kitufikie wiki hii katika jina la Yesu. Lakini pia mara baada ya maombi hayo, ninaenda kulisoma neno linalotupeleka katika mfungo wa siku ya leo ambao ni siku ya 23 katika mfungo wa siku 40. Nataka niende nikaombe na kuliitia jina la Bwana, na tunaenda kusimama katika kile kitu Mungu anachosema anaenda kukifanya mwaka huu. Na siku ya leo tunaenda kuomba maelekezo ama direction ya Mungu, mwelekeo wa Mungu. Na tunaenda kuondolewa katika roho ya kucheleweshwa, halafu tunaenda kupelekwa katika maelekezo ama direction, mwelekeo wa Mungu. Ninaenda kusoma maandiko ambayo Roho Bwana amenipa neema ya kuyaona katika sura ya tofauti sana asubuhi ya leo. Natamani na wewe uyaone hivyo, kwa sababu Bwana amesema nasi kwa siku ya leo. Nasoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukieni upande wa kaskazini. Tunaona kuna mambo mawili hapa, tunaenda kupata prayer point ya kwamba mstari huu unaeleza roho ya kucheleweshwa, ambapo walikuwa wakizunguka katika ule mlima Seiri kwa muda mrefu, na mahali pale wanazunguka asubuhi mpaka jioni, wanadhani wameenda hatua nyingine, kumbe wako pale pale. Wanazunguka tena na kesho na mwezi ujao, wanadhani kuna hatua wameiweka, kumbe wako pale pale. Lakini pia tukiona hiyo roho inavyotuondokea kwenye maisha yetu, ya kwamba tumezunguka katika mambo yale yale, uchumi ule ule, tunajikuta tunazunguka, siku inaisha ni kama vile hamna hatua inaenda mbele, lakini tuko pale pale tunazunguka tu. Maandiko yanataka sisi twende tukaombe sawa sawa na vile ambavyo maandiko yameandika ya kwamba roho iliyowachelewesha wana wa Israeli katika ile milima Seiri iende ikatutoke kama Mungu alivyoiondoa na kuwapa mpango mpya, direction mpya. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Roho Bwana, roho ya kucheleweshwa iondolewe, la kwanza. La pili, tunamsihi Roho Bwana atupe divine direction, atupe mwelekeo wa kimungu katika biashara unayofanya, divine direction, mwelekeo wa kimungu. Katika kazi ya mikono unayofanya, tunahitaji kuwa na mwelekeo wa kimungu. Tunatamani kuona direction, mwelekeo utakaotupeleka kwenye hatima yetu mwaka 2023. Tunakataa, na natamani na wewe ukatae kuenenda bila mwelekeo. Kataa kabisa katika ulimwengu wa roho kuzunguka mahali pale pale, yale mapepo yanayokuzungusha pale pale katika ile roho ya kukuchelewesha. Kataa leo, Tunataka leo tena tukafanye hiyo kazi, na tunaenda kumsihi Roho wa Bwana katika prayer point zetu mbili hizi. Ya kwanza, tunakataa roho ya kucheleweshwa, mahali kuzunguka hapo hapo tu, tunakataa. Ya pili, tunaomba Mungu atupe direction, mwelekeo wa kimungu, divine direction. Halafu mwaka huu hautakuwa mwaka wa kawaida kwako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana umeifanya. Tunaifurahia na kuishangilia kwa kuwa ni mwanzo wa wiki ambapo Bwana tunajiweka wakfu kwako, tukiyatamka yote uliyokusudia ndani ya wiki hii kutufikia. Tunajitenga kwamba tukatengwe na zile tukatengwe ili tuweze kupokea zile baraka ambazo Mungu aliye hai umeziamuru kwa watoto wako wiki hii. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaomba tukatengwe ili tuweze kupata upako wa kuinuliwa, tukatengwe ili zile baraka zilizoamriwa zitukute, tukatengwe ili Mungu aliye hai tukapata kupokea neema iliyotengwa kwa ajili yetu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema hiyo itufurike, tunaomba neema hiyo ituongoze, tutembee katika ushindi siku ya leo Jumatatu, tutembee katika neema isiyo ya kawaida. Roho Bwana, naomba neema siku ya Jumanne na rehema siku ya Jumatano, tutembee kwenye nguvu mpya Alhamisi, tuone wema wako na utukufu wako siku ya Ijumaa, na hatimaye ushindi wako siku ya Jumamosi na Jumapili, shangilio kuu kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya wiki hii, e Bwana, kwa maana hakuna baraka uliyoamuru ambayo haita tufikia kwa namna iwayo yote. Umesema nimeamuru baraka. Roho Bwana, umeziamuru baraka zitujilie. Roho Mtakatifu, baraka za wiki hii tunazibeba kwa kujiweka wakfu. Baraka za wiki hii tunazibeba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajitenga na uharibifu wa wiki hii. Uharibifu wote adui ameuweka ndani ya wiki hii tunajitenga nao katika jina la Yesu. Uharibifu wao wote, taarifa mbaya adui ameziweka kwetu, kwa jina la Yesu tunaziharibu zile taarifa mbaya, tunaharibu mipango ya giza kwa moto Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Wiki hii itakuwa ni wiki ya baraka kuanzia leo Jumatatu, kuanzia leo Jumatatu hadi siku ya Jumapili. Wiki nzima hii itakuwa ni wiki ya kuinuliwa. Tunajitenga na roho za uharibifu kwa jina la Yesu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Wiki hii tunajitenga na uharibifu wote kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za ajali, taarifa mbaya zozote tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Tunazifuta kwa jina la Yesu. Tunabatilisha roho za magonjwa ndani ya wiki hii, tunaziharibu zile roho za magonjwa. Tunajitenga na roho za magonjwa dhidi ya mtoto wako huyu, dhidi yetu. Tunajitenga na roho za magonjwa dhidi ya watoto wetu na wenza wetu. Tunajitenga na roho za magonjwa dhidi yetu na ndugu zetu. Tunajitenga na roho za magonjwa kwa namna iwayo yote katika jina la Yesu. Tunakataa magonjwa ndani ya wiki hii na siku zote za maisha yetu. Tunakataa roho za magonjwa katika jina la Yesu. Tunakataa roho za uharibifu katika jina la Yesu. Tunakataa roho za uharibifu katika biashara zetu, mahali tunapofanyia kazi, mahali ambapo tunapata fedha katika kazi za mikono yetu. Tunajitenga na kila roho za uharibifu, roho za kufilisika, roho za hasara, roho za kutapeliwa, roho za kupoteza, roho za kutapanya. Tunajitenga nazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mpango wao wote wa giza hautafanikiwa ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Zile baraka zilizoamriwa ndani ya wiki hii zikatufikie kwa jina la Yesu, kwa maana hakuna jambo gumu Mungu usiloliweza. Mungu aliye hai, hata yale makubwa tuliyoyatarajia kwa muda mrefu yanaenda kutokea ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile baraka zilizoamriwa zitufikie, wale watu waliozibeba zile baraka tunawabariki wakatufikishia zile baraka ambazo Mungu ameziachilia katika jina la Yesu. Tunatamka Baraka kwenye malango yetu, na malango yetu yawe wazi ndani ya wiki hii, kuleta baraka na utajiri, kuleta baraka ambazo hatukuwahi kuziona hapo kwanza. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunamkemea adui hata kaa kwenye malango ya baraka zetu. Kwa jina la Yesu tunakemea nguvu za giza, hazitasogelea malango yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Mungu aliye hai, tunajifunika kwa damu yako e Bwana, tunajifunika kwa wingu la utukufu wako Mungu aliye hai, tunajifunika kwa ushindi wako Yehova, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunasema asante kwa vile ulivyo mwema na mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, ya siku ya 23 ya mfungo wetu katika siku 40. Mungu aliye hai, umesema nasi kwa ajili ya siku ya leo ya kwamba tunaenda kusimama kwa ajili ya mwaka huu, kukataa roho ya kucheleweshwa, roho ya kuzungushwa mahali pamoja, mahali ambapo adui ametuzungusha kwa muda mrefu. Tunaondoka mahali hapo, tunakataa roho ya kucheleweshwa mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2023 tunajitenga na roho ya kucheleweshwa. Mwaka 2023 tunakataa roho za kucheleweshwa, tunakataa kuzunguka mahali hapo kama wana wa Israeli walipozunguka katika ule mlima Seiri kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Tunakataa, hatutazunguka mahali hapa kwenye maisha haya ya kucheleweshwa, hatutazunguka katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante maana ulienda kuwapa wana wa Israeli mwelekeo, divine direction. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, leo tunauliza mwelekeo wako, tunauliza direction yako Roho Bwana. Tunauliza mwelekeo wa mwaka 2023, mwelekeo wa kibiashara, mwelekeo wa kiuchumi, mwelekeo wa kimahusiano, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuonyeshe njia tupasayo kuienenda, tupe direction e Bwana, kama wana wa Israeli walivyoambia waelekee kaskazini, ndivyo ambavyo Bwana utatuonyesha kaskazini ya mwaka 2023. Tutatembea na kuielekea kaskazini yetu, mahali ambapo baraka zetu zipo, mahali ambapo maziwa na asali vinamiminika, mahali ambapo ushindi wetu upo. Tunakataa kuzunguka mahali pamoja, tunakataa kucheleweshwa, tunahitaji mwongozo wako Roho Bwana, divine direction, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa vile ambavyo umekuwa mwaminifu sana. Asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa ushindi wako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Hata siku ya leo tunapofunga, Roho Bwana, ninaomba neema kwa ajili ya kila mtoto wako aliyefunga wakati huu. Baba, ninaomba kibali chako cha rehema na neema. Ninaomba mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, lakini Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku ya leo ya mfungo. Tutembee kwenye prayer point zile ambazo Bwana umezikusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi leo una sadaka mbili. Hizo sadaka ambazo tunazo siku ya leo ni sadaka ya kwanza ambayo ni ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima hii, ili kuzibeba zile baraka zilizoamriwa. Kwa hakikisha unamshinda shetani kuzibeba hizo baraka, kwa sababu anaweza akakushawishi usitoe sadaka. Kwa hiyo akukwepeshe na zile baraka za wiki hii, akukwepeshe na ulinzi alioachilia Mungu wiki hii, akukwepeshe na zile fedha na dhahabu ambazo Bwana ameziachilia wiki hii, akukwepeshe na amani ambayo Bwana ameachilia wiki hii. Kwa usikubali, na Bwana akutie nguvu. Lakini pia sadaka ya pili ni kwa ajili ya mfungo wetu wa leo, ambapo tunaenda kumsihi Roho Bwana tutoe na kutuweka mbali na roho za kucheleweshwa ndani ya mwaka huu. Lakini pia mwaka huu atuonyeshe mwelekeo, divine direction. Kuna watu hatima za maisha yao zitabadilika mwaka huu kwa sababu ya maombi haya ya leo. Kwa adui pia asikudanganye ukaacha kutoa sadaka yako iliyo njema ambayo inampa Bwana harufu ya manukato katika kiti cha enzi. Mungu wangu akubariki. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa. Utakachokifanya utaziunganisha zote, alafu utatuma, halafu utazisemea. Lakini Utatuma hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.